Makamanda Peoples. Chadema hakuna mpaka Makamanda Peoples.
Vema. Kulala. Kieleweke.
Peoples. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi la Katoro. Katoro Center ni mwendelezo wa harakati upandishwaji wa bendera, na uzuri tunakwenda kuzungumza na nyinyi kwa malengo matatu ambayo tuko nayo hapa. Mmefungua ofisi hii. Ofisi hii iwe hitaji lenu na wanachama kwa ujumla. Chadema hatugawani vyeo. Chadema tunagawana majukumu. Sio inaleka vizuri eh?
Naam.
Chadema tunagawana majukumu kwa maana ya kwamba hatuhitaji ugomvi ndani ya chama. Na kama kuna watu ambao watakuwa wamelemewa kwa muda huu, wana wajibu wa kuondoka ndani ya chama. Si ndio makamanda? Ndio. Kwa sababu chama hiki kimejengwa kwa nguvu kubwa, chama hiki kina wapenzi wengi, chama hiki kinahitaji wa makamanda wa ukweli ambao wanahitaji kupambana usiku na mchana. Waswahili wanasema afe kipa, afe beki na mshambuliaji, lakini nyavu zitikisike. Sio inaleka vizuri? Kwa hiyo tunachokitaka sisi, tunataka kwa sasa, yani kwa nguvu zote, hatuwezi kukikimbia chama hiki. Na wala hatuwezi kukimbia kifo. Kifo hakikimbiwi. Kwa hiyo wajibu wetu kwa sasa, nimewaletea muhtasari wa sera. Haka ka kitabu ni kadogo, kana mambo makubwa sana. Nendeni kwenye vijiwe vya kahawa, nendeni popote mnapojisikia, ukiwa nako kwenye mfuko, sio kitabu kikubwa kwamba utashindwa kunyanyuka nacho. Nyanyuka nacho, nenda katengeneze, kazungumze sera zilizomo humu za chama, kwamba Chadema tutakaposhinda urais tutafanya nini? Chadema tukishinda ubunge na madiwani na serikali nzima tutafanya nini? Kwa hiyo tunahitaji kupata viongozi wenye nguvu ambao hawahitaji kubabaisha kwenye taifa hili, ambao hawahitaji kuzungumziwa kwamba sisi tunatafuta kiongozi bora kiongozi. Tunataka wapambanaji kwenye hili taifa. Msiwe waoga. Kama mmejitoa kufungua tawi hili ni kubwa, jipigieni makofi, ongereni sana. Na sisi tukasema tunaendeleza kupandisha bendera na kutengeneza na kufungua matawi sehemu zote za mkoa mzima wa Geita, na tutapiga mzigo huu, hakuna kulala mpaka Na kitaeleweka, ama kwa jasho, ama kwa vumbi, ama kwa jua, ama kwa mvua, lazima tunakwenda kushinda.
Kieleweke.
Kama kuna kiongozi yoyote ambaye anategemea kwamba kuanzia sasa ataogopa, na anaogopa kufa, anaogopa kuugua, anaogopa kufuatwa na CCM, atupishe leo aondoke. Sisi tutapiga mzigo mwanzo mwisho. Mimi niwapongeze sana kwa sababu mmeniita, mmenikaribisha, nimekuja katika tawi hili. Leo tunakwenda kuweka bendera. Bendera hii muilinde. Wao wanaojiita wao wanajua kwenda kushusha bendera za chama, waje na hapa wakashushe. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, msiogope kwa sababu tuko kwenye himaya yetu. Hii ni Tanzania ya pamoja, hii ni nchi ya sisi wote. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, sisi hatutoiogopa CCM. Naomba niwaambie kabisa kweli. Kama kuna mtu yoyote mwenye matarajio ya kuogopa dunia kwamba mimi sasa natangaza kujiuzuru na kwenda kujiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunakutakia safari njema. Watabaki wapambanaji. Kuna watu wamekufa, kuna watu wamezikwa leo, kuna makaburi ukipita unayaona kama kina Alphonse Mawazo. Leo watoto wake wanakuwa ni watoto yatima kwa sababu ya Chadema. Kuna watu leo ni vilema kwa sababu ya Chadema. Kuna watu wako magerezani kwa sababu ya Chadema. Leo Mheshimiwa Freeman Mbowe amepigwa, amevunjwa mguu. Leo Tundu Lissu alipigwa risasi. Leo yuko Ubelgiji ambayo sio kwenye nchi yake, ni kwa sababu ya utawala mbovu. Ifike wakati tuseme sasa hapa yatosha.
Yatosha. Yatosha.
Yatosha. Kama wewe ni kiongozi, ni heri ukachezeshe masharubu kuliko kuchezea chama na katiba yake na miongozo ya chama. Lakini viongozi wangu wa tawi hili, ninataka niwaambie kwamba Chadema tuna mabaraza matatu. Tuna baraza la wanawake BAWACHA, tuna baraza la BAVICHA, tuna baraza la wazee. Tuna chama. Vitu vingapi? Vinne. Na ukitengeneza ndege ukaiunganisha kichwa mpaka mabawa, au ukatengeneza ndege bila mabawa haya, mabawa yake, ndege haiwezi kupaa.
Lazima pawepo na kitu chenye nguvu. Sisi ni mabaewa, sisi ni mabaa ambao tunahitaji kupaisha ile ndege iondoke kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutakaposhindwa kusimama, tutakaposhindwa tukalegea kwa sababu sisi tunaogopa sana. Tunalegea kwa sababu sisi tumempenda sana baba yetu. Tunaogopa kwa sababu sasa leo akina Mbowe hawawezi kutembea. Mheshimiwa Freeman Mbowe hawezi kutembea leo. Ni kwa sababu ya chama. Ukimuuliza Mheshimiwa Freeman Mbowe anapigania nini? Anapigania sisi wa Tanzania, na sisi na Mungu huchagua watu watakao watumikia wenzao.
Ndio.
Si kama mnanielewa?
Sawa.
Sisi tumechaguliwa na Mungu kuwatumikia watu ambao hawajiwezi. Na ndio maana unaweza ukawa muumini wa kanisa ukashindwa kuhubiri injili kanisani, lakini una miaka 10 ukiwa unahubiri kanisani na kila siku unaenda kila Jumamosi au Jumapili au Ijumaa unaenda msikitini, lakini wakakupa maiki siku hiyo ukashindwa kuongea kwa sababu wewe hujachaguliwa na Mungu. Mungu huchagua watu wake watakaowatumikia wenzao. Inawezekana sisi ni mmoja wapo tumechaguliwa na Mungu kuwatumikia ambao hawajiwezi. Hivyo basi tunakwenda kuzindua tawi. Nimewaletea kadi. Nina kadi hapa ni nyingi. Kwa hiyo kadi hizi tutazihesabu. Tukishamaliza kuzihesabu na miongozo, sera mbadala zipo. Kwa hiyo kadi hizi sio kadi za chakula. Msigombane kwa ajili ya kadi hizi za chama. Tunagombania majukumu. Twendeni field ndo tugombane. Tukiwa ndani ya chama tuelewane, tufanye kazi za chama. Baraza la vijana lipeni nafasi yake lifanye kazi zake. Baraza la wanawake lipeni nafasi zake zifanye kazi yake. Baraza la wazee na lenyewe lifanye kazi yake. Na chama kiwe mama ndo kinanyanyuka kwenda kuangalia watoto wake wanaendeleaje. Yaani sawa sawa umefuga ng'ombe. Wale ng'ombe wako porini. Lakini toka mwezi jana umewapeleka wale ng'ombe, hujawahi kwenda kuwatazama kama wapo. Leo ndo unapanga nitaenda, ninajua wapo. Hivi kweli utaenda utawakuta wale ng'ombe?
Hakuna.
Hauwezi kuwakuta. Ni lazima itoke ratiba ya kwamba nyinyi mnaondokaje kushuka kwenye vitongoji, kwenye msingi, kuangalia uhai wa viongozi wa Chadema, kuangalia wapi kuna pengo ili mzibe. Mimi nina mengi sana ya kuweza kuzungumza, lakini nawaambia na nawahakikishia Mungu pekee ndo anaweza kuchukua uhai wangu, lakini sio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na tutapambana asubuhi, tutapambana usiku, tutapambana muda wowote, dakika zozote. Nchi hii inahitaji watu wenye weredi kuongoza taifa hili. Wasomi wameshindwa, wasomi wanaiunga CCM mkono, maaskari wanaiunga CCM mkono, wafanyabiashara wanaiunga CCM mkono, ni kwa sababu ya woga. Lakini huku Mungu anasema kuna sauti zingine za watu ambao hawajasoma, wanahitaji kuungana, muwaungeni mkono wakiwa wanatetea watu wao. Kwa hiyo na sisi tutawatetea nyinyi na nyinyi mtawatetea wengine. Ndio mpango wa Mungu. Nayo mengi ya kuzungumza, lakini niwaombe kwamba sasa tunakwenda kuweka bendera katika tawi letu. Asanteni na Mungu awabariki, na nawatakia mapambano mema. Someni muhtasari, someni sera za Chadema ziko humu kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kuna wale ambao walipewa vitabu vya Chadema ni msingi, kavisomeni tupate kila mmoja aende kwenye majukumu yake. Ukienda kwenye klabu, ukienda kwenye baa, ukienda kwenye grocery, ukienda sijui wapi, ukikutana na watu wamezubaazubaa, wasomee sera zilizoko humu. Sera ni nzuri, tuna sera nzuri, ama tupate urais, hatuhitaji kukosa urais, tutapata. Na madiwani na wabunge tutapata. Msiruhusu eneo lolote sisi amekapita bila kupingwa. Hakuna, lazima tupambane usiku na mchana ili tufanikishe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niwatakie mapambano mema. Asanteni sana.